Kumbuka Mwamba Beni alikuwa anajiamini sana pindi alipokuwa akifanyiwa mahojiano na wanasheria kadhaa, na anajiamini kwa sababu ana ule ushahidi wa video unaonesha akiwa anamlipa bidada mara baada ya kuweza kumfanyia shambulio la aibu. Hasa ile anatoka tu eti akamwona bidada Baek John akataka kwenda kumfuata ili akamuwao mbele za watu wote na waandishi wa habari, akabidi kuzuiliwa na mabodyguard haraka sana. Alafu Mwamba akiwa amepakiwa kwenye gari akazidi kumwambia bidada Baek John, I miss you, anaendelea kuchorachora katika kioo. Sasa Jeuni amefika pale akaanza kushangaa, hili jamaa Beni ni kama alichizichizi hivi eh? Na mishale ya jioni ilipoweza kufika, bidada anarudi nyumbani ndo anagundua yale mapambo ambayo Mwamba aliyapamba siku ya jana. Da, akayatazama akaona huzuni, lakini akaendelea na issue zake. Huku katika kampuni ya ujenzi ambako bidada ameweza kufukuzwa, topic ndio hizo hizo zinazozungumzwa. We bana, kumbe tulikuwa tunafanya kazi na bilionea mkubwa sana, tumemwona kwenye TV bana. Sasa huku upande wa pili bilionea mwenyewe anayezungumziwa hali ni mbaya, akaitwa na babake leo kakalishwa kikao hapa. Babake akasema, wewe si inaonekana unapenda kiki, umemshika bidada watu matiti, umetrendi sana katika vyombo vya habari. Sasa leo nakupa kiki nyingine. Akamvua nguo akamsukumiza nje ya nyumba. Mwamba akaanza kukimbia mitaani uchi. Lakini ghafla tu akakutana na bidada aliyekuwa akipita katika mitaa hiyo hiyo. Bidada alishangaa, we mbona utafikiri uko uchi? Jamaa akaanza kuona aibu anakimbia. Watu walivyomuona wakaanza kumfukuzia, jamaa akaanguka chini. Ndio mimi jamani, naitwa Beni. Basi bwana, wakamficha jamaa sehemu, wakamnunulia nguo wakampelekea, ila nguo zenyewe walizomnunulia za mtumba, si za 300 hizi. Sasa mama mtu alipata habari za mtoto wake kwamba sasa hivi anashinda mitaani huko anavaa nguo za mitumba. Ah, mama mtu alilia sana. Unajua mwenye uchungu wa mwana siku zote mama ndo anazidishaga uchungu. Sasa kila ambacho kinaendelea, Jeuni alipewa kazi ya kwenda kumrudishia ripoti mzee. Mzee baba akawa anasema, "Hey, anaendeleaje?" Jeuni akasema anashinda tu na vikundi vya watoto wa kimasikini huko, wanaambatana kutembea tembea mitaani, anashinda masokoni, anakula ndizi za 100, 200, yaani ndio maisha yake ya kawaida sana mzee. Hasa mzee akawa anauliza, kwani ukimwangalia anaonekana amelizika na hayo maisha au anajutia? Ah, Jeuni akasema mzee, kwa kweli mwanao anatabasamu muda wote. Sasa siku ya leo katika mitaa, Mwamba Jeuni alienda kukutana na baba yake mzazi, na baba mzazi alikuwa akimpongeza sana Jeuni kwa kujituma katika kazi na akawa anajivunia sana kuwa na mtoto kama huyu. Lakini dakika hizo hizo akapokea message kutokea kwa bidada Baek Jun akisema kwamba amemleta Mwamba Beni katika nyumba yake, atakuwa anakaa hapo. Jamaa kamaindi sana, amemleta tena ule kichaa katika nyumba yangu, wani nimfuatie kwa huko. Lakini jamaa anawasha gari akiwa na hasira, anashangaa gari haiwaki. Sasa huku nyumbani kisanga kinaendelea. Wakati huo Mwamba Beni yuko na bidada Baek Jun wanaendelea kupiga piga story. Kwa bahati mbaya mamake na bidada Baek Jun akawa ametimba hapo hapo. Ama kila akimtazama binti yake alivyo na furaha mara baada ya kuwa na huyu kijana, si akajua amepata mkwe. Mishale ya usiku bidada akawa ameketi na mamake ndani, lakini Mwamba Beni yuko nje anasikiliza. Na mama alikuwa anamwambia binti yake, pole sana kwa majukumu, nimekusababisha unateseka sana, unafanya kazi hata ambazo huzipendi kwa ajili yangu. Lakini Mwamba Jeuni naye akawa ameweza kufika pale. Jamaa akamwambia, shh, tuendelee kusikiliza bana, kuna maongezi huko ndani. Sasa baadaye Mwamba Beni akiwa amekaa na Mwamba Jeuni akaanza kumkopa pesa, nisaidie 300,000 tu rafiki yangu, nitakurudishia hizi siku mbili. Lakini Mwamba Jeuni akakataa kabisa. Na Mwamba Beni akazidi kuhamasisha kwamba bidada ana matatizo, anahitaji kumsaidia, lakini Mwamba akasema hapana, sihitaji kutoa pesa hata shilingi 10. Lakini Mwamba Jeuni huwa anayaongeaga haya maneno kwa ujasiri pindi anapokuwa mbele ya Mwamba Beni. Lakini Mwamba anasikitikaga sana akiwaga peke yake, akikumbuka hali ya bidada kwamba ni mbaya, ila kila anapotakaga kumsaidia bidada, bidada anakataaga msaada wake. Mishale ya usiku, bidada Baek John akiwa yuko chumbani kwake akawa amevizia vizia pale mamake akiwa amelala, akataka kuangalia pesa ambazo mamake anazihitaji, alafu yeye ana shilingi ngapi. Kuja kucheki hivi ni kama milioni 5 inahitajika. Akiangalia mfukoni ndio kwanza hata nusu hajafikisha. Mwamba Beni akampigia mdogo wake akaanza kumwambia, tafadhali naomba niazime 500,000 tu ndakurudishia, lakini mdogo wake naye akakataa. Basi Mwamba akaskuti we akagundua kwamba kila mtu ambaye ni jirani yake ameweza kumwazima pesa na amekataa. Akamkumbuka mpaka ex wake anayefahamika kama Cheli, akasema sasa nitakwenda kumkopa Cheli ex wangu. Yaani bidada alipofika na kusikia kwamba Mwamba amekuja kumkopa pesa alicheka sana, akasema sikukopeshi hata 100. Basi Mwamba Beni akaanza kudai iPhone yake, akaanza kudai mabegi yake ya gharama aliyokuwa anampa bidada. Bidada akasema kiendacho kwa mganga akirudi. Lakini huku nyumbani bidada Baek Jun akaamua tu kumkabidhi mamake kama 500,000 hivi alikokuwa amekakusanya, akamwambia mama, pokea hiyo hapo itakusaidia japokuwa najua haitoshi kwa lolote lile. Hatua ya mwisho kabisa akaamua kwenda kumkopa kaka yake. Kumbuka kwamba yeye na kaka yake wote ni watoto wa kidoni. Mwisho wa siku bana, kaka mtu si akamwazima mdogo wake. Jamaa baada ya kupata tu pesa moja kwa moja kwa bidada Baek Jun. Sasa bidada Baek Jun amefika nyumbani, anashangaa kuona kwamba kuna kanoti buku kamekaa pale, chukua pesa hiyo itakusaidia kwa matumizi. Bidada bana alivyochukua ile pesa moja kwa moja akamfuata Mwamba Beni na akamzuta bonge la ngumi, alafu akamrudishia pesa zake zote. Jamaa alibaki anashangaa, yani nimekupa msaada na kula ngumi. Ndio hii sababu inamsababishaga Mwamba Jeuni ashindwe kumsaidia bidada. Yaani bidada ana shida mpaka zinamtokea puani, lakini bado hatakagi msaada hata kidogo, na ukimpa msaada ni kama umemdharau sana. Sasa bidada ndo akawa anampigia simu mamake ili kutaka kudhibitisha, je, mamake aliziona zile pesa au hakuziona. Lakini mama mtu akasema nimeweza kupata pesa, kuna pesa ambayo Jeuni ameweza kunisaidia. Na Mwamba Jeuni akawa anamwambia Mwamba Beni kwamba mimi ndio ambaye nimeweza kumsaidia mamake na bidada mpaka ameondoka hapa nyumbani. Na wakati huo bidada alikuwa anawasikiliza tu maongezi ambayo wanazidi kuyaongea hapa ndani, ila Mwamba Beni Beni akasema nitakurudishia pesa zote ulizoweza kumsaidia mamake na bidada. Jamaa akasema sawa, kama utanirudishia haina shida, lakini ukumbuke kwamba kutakuwa kuna riba. Sasa bidada alitaka kuingia ndani afanye varangati, lakini akawa ameahirisha akaenda zake kulala. Sasa mwamba wetu Beni kila wakati anashindwa kumuelewa bidada, kwa nini alimpiga wakati ameweza kumwazima pesa? Basi akataka kuanza kumfuatilia maisha ya bidada yote ambavyo yanakwenda. Leo bidada akiwa anatoka nyakati za usiku, mwamba akavizia akapanda gari moja na bidada akawa anamchunguza. Sasa bwana we, kesho yake alfajiri hapa ofisini kulikuwa kuna matangazo mapya yanafanyika. Mwamba Jeuni alikuwa amebadilishwa kabisa kitengo cha kazi. Kwa lugha ni pesa atakopo hayuko jirani sana na huyu mwamba Beni. Na sasa hivi Beni hata akifika ofisini haheshimiki kabisa, kwa sababu kwanza hana hela, lakini pili amefungiwa akaunti zake zote, haruhusiwi kutoa hata shilingi 100. Watu hawamheshimu kabisa. Na jamaa akiwa hapa akakumbuka nyakati alizokuwa ni tajiri, watu walikuwa wakimheshimu wakimuinamia, lakini sasa hivi jamaa hawamheshimu kabisa. Naye mwamba Jehun akawa amehamishiwa ofisi nyingine kabisa. Alipofika pale hakuna hata aliyeweza kumsalimia. Jamaa akaweka tu miwani yake vizuri akaendelea na kazi. Hasa bidada Baekjun kila anapofanya kazi zake nyakati za mchana huwa anajificha sehemu na anakula vipisi vitatu tu vya mchele. Yaani kiufupi bidada hanunuagi chakula sehemu yoyote ile aweze kula. Ni kawaida yake kujifungia hivyo na kula kivyake. Sasa leo kwa bahati mbaya mwamba Beni alikuwa ameelekea vyoo vya kiume na kugundua kwamba vile vyoo vilikuwa vina matatizo. Ikabidi kuingia katika vyoo vya kike japokuwa kwa kuvizia hivyo hivyo. Sasa akiwa ndani akaanza kuwasikia watu wanamsema bidada na kusema kwamba jamani, anafanya kazi ngumu yule dada za usafi, lakini malipo yenye madogo, yani hatari na nusu. Sasa wale ambao waliweza kutoka pale katika maeneo ya chooni, basi moja kwa moja mwamba akaanza kumsaidia bidada usafi, na alipoweza kufanikisha usafi mzima, basi bidada alijisikia amani sana kwa kuona kwamba mwamba Beni anajali. Nyakati za usiku akiwa anarudi nyumbani, bidada amelala, amechoka. Kumbuka anaanza kupiga kazi kutokea asubuhi mpaka mishale hii kama ya saa 6 usiku. Anarudi nyumbani hoi. Mwamba akampitisha sehemu fulani bidada aweze kupata msosi. Sasa bwana Beni akaona kama siku ya leo yeye ameweza kumnunulia bidada msosi, siku nyingine huenda bidada atatamani kula misosi kama hii ila atashindwa. Sasa akawa anawaza afanye nini ili bidada awe anakula msosi kila siku. Mwamba akaamua kuanzia sasa hivi atafanya kila aina ya kazi ambayo itakuwepo inajitokeza mbele yake kuhakikisha tu kwamba bidada anajipatia msosi. Leo Beni hakutaka iwe siri tena, akaenda kumweleza mamake kwamba ametokea kumpenda mtu fulani, na mamake siku zote ni mtu wa kumsapoti tu mwanaye. Akawa anauliza ni nani huyu ambaye unampenda? Lakini jamaa akamwambia mamake, wakati ukifika nitakuja kukuonyesha. Hasa mwamba Beni bana ameomba kazi ya usafi hapa hapa katika kampuni na amepewa. Alipiga kazi vibaya mno. Kichache kidogo alichokipata akamchukua bidada akampeleka mgawani wajaweze kujipatia msosi. Sasa mwamba amevaa uniform za wafanya usafi hapa katika kampuni. Kwa bahati mbaya mwenyekiti wa kampuni ambaye ndio babake na mwamba Beni alikuwa anapita katika mitaa hii. Mwamba alipogundua babake anakuja huku akaanza kuhangaika kwenda kujificha. Akajikuta anakimbia kimbia mahali kusiko kuelewa, akaanza kuangusha masufuria ya vyakula, vitu kama hivyo. Taarifa zikamfikia mama yake na mwamba Beni kwamba mtoto wao anafanya fujo katika maeneo ya vyakula kule, na kumbe baba mtu anajua kila kitu kinachoendelea. Sasa baba mtu akiwa yuko katika maeneo ya toilet, mwamba akaja kuleta toilet paper humu ndani, akasema mzee, nimekuletea toilet paper, umeziona? Mzee akasema nimeziona, lakini na wewe pia nimekuona kwamba ni mfanyakazi wa usafi hapa ndani, kwa hiyo mimi nakushauri uendelee na kazi yako hiyo hiyo, sawa mwanangu? Yaani mzee amekubaliana na aibu ambayo mwanae anaipitia hii ya kuanza kufanya kazi za usafi hapa katika kampuni, na akachukua zile toilet paper ambazo mwanae alimletea kule chooni akaziweka hapa katika meza yake, na akasema hizi ndio zimekaa sehemu sahihi. Hasa kakake na mwamba Beni alikuwa anaingia hapa ofisini, kwa bahati mbaya akazikuta zile toilet paper katika meza ya babake. Akawa anauliza mzee, kuna shida gani? Mzee akasema hizi toilet paper ameniletea Beni nikiwa niko toilet, amefanya maamuzi sahihi kabisa kuwa mtu wa usafi katika hii kampuni na ni sifa nzuri tu. Lakini kaka mtu alijisikia vibaya na akasema atamfukuza mwamba Beni katika hii kampuni. Akamfuata mwamba Jeuni akasema nataka kuanzia sasa hivi Beni asishinde kabisa katika hii kampuni, anatudhalilisha bana. Lakini Jeuni akasema babako ameridhia kabisa hiyo kazi. Mishale ya usiku kama kawaida, mwamba Beni akawa amemchukua bidada akampeleka tena katika eneo la mgahawa ambapo kila nyakati za usiku sasa hivi atakuwa anapitia hapo ndo anaelekea nyumbani. Sasa mwamba Jeuni naye alikuwa anapita mitaa hiyo hiyo, si ndo akaona hao wawili wako katika mgahawa huu. Basi bwana mwamba akaendelea kujipatia msosi akiwa amegeukia upande wa pili. Basi walipoweza kumaliza kula hapo akaanza kuelekea nyumbani, lakini nyakati za usiku akiwa amelala, kila mmoja aliendelea kumfikiria mwenzake. Mwamba Beni anatabasamu kila akikumbuka moment nzuri kati yake na bidada Baekjun, naye bidada Baekjun anatabasamu kila akikumbuka anapomkumbuka mwamba Beni. Lakini mwamba Jehun kila akikumbuka kwamba mwamba Beni ana ujirani mkubwa sana na bidada, huenda atamchukulia bidada, anapata hasira sana. Kwa hiyo watu watatu katika usiku mmoja wenye mawazo tofauti. Na wakati watu wote wamelala nyakati hizi za usiku, yule director Mini ambaye ndo anasimamia ujenzi katika ile eneo ambayo bidada alikuwa anafanyia kazi mwanzoni, leo anaonekanika katika eneo la baa anakunywa sana, alafu anasema mpango wangu utatiki. Inaonekana kuna mpango nao. Sasa leo kuna jambo la kushangaza sana. Bidada Baekjun wakati anaamka asubuhi ndo akagundua amelala akiwa yuko uchi kabisa, alafu nyuma yake kuna mwanaume amemkumbatia, na huyo mwanaume sio mtu mwingine bali ni mwamba Beni, naye yuko uchi hivyo hivyo. Na tunapozungumzia swala la kuwa uchi, yani ni uchi kabisa, yani hakuna aliyevaa hata boxer. Sasa swali ni moja tu, ilikuwaje usiku wa jana na Kwa nini waamke wakiwa wako uchi ikiwa wao hawakunywa pombe kabisa? Walikuwa na mimi naitwa Director Paul na hii ni PVP Media Max. Hakikisha tumegusa alama ya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Nikukumbushe tu kwamba huduma zetu ndani ya PVP Media zinaendelea kama kawaida na tunasonga mbele na episode ya 4 hii hapa.